Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Na siku ya jana kulitokea taarifa ya kwamba mchezaji kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam African Carlos Tenio Fernandez maarufu Carlinhos kuvunja mkataba na klabu yake, na baada ya hapo Global TV ikapiga story na watu mbalimbali ikiwemo mashabiki wa Yanga wamelipokeaje, pamoja na afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli kuthibitisha hilo. Siku ya leo mchezaji huyo raia wa Angola kupitia ukurasa wake wa Instagram amewashukuru wachezaji wenzake, klabu nzima ya Dar es Salaam African pamoja na mashabiki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram hili ama hichi ndicho alichokiandika: Here are my thanks to the club Young African where I had the opportunity to play the season. Sorry for a short time, but pleasant, and I managed to live football intensely. To Yanga fans, thank you for your kindness, for your tireless support. To the directors and the technical team, colleagues, gratitude until one day. Thank you Yanga. Hayo ndio maneno ambayo ameandika mchezaji huyo kiungo mshambuliaji raia wa Angola, ambapo nikikutafsiria tu kwa haraka haraka amewashukuru Young African pamoja na uongozi mzima na timu nzima, wachezaji wenzake. Amewashukuru pia mashabiki kwa upendo ambao wamemuonesha, support ambayo haikuwa na kikomo, pamoja na benchi la ufundi, wachezaji wenzake pamoja na uongozi mzima ama timu nzima ya Dar es Salaam African. Huyo ndo mchezaji kiungo mshambuliaji aliyekuwa akitumikia klabu ya Dar es Salaam African kwa takriban nusu msimu, sijaweza kusema kama ni msimu mzima. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.